Simama hapa hapo ulipo tu. Simama, simama, usikae. Mlete. Sheke baya. Enda Kilimanjaro nikapita Moshi, kaanza kuingia maeneo ya Same. Jehova. Unaitwa nani? Nani? Martin nani? Nyumbani wapi?
Nyumbani kwangu ni hapa karibu, lakini sasa nilikozaliwa ni Arumeru.
Kuna Mungu naenda kuchukua maisha yako.
Yes.
Kuna neema
Yes.
ya kifedha, lakini kuna mapambano makubwa siwezi kuimiliki. Leo naona mkono wa Bwana. Pokea ukombozi. Leo kuna mlango inaachiliwa. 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 Mlango wako inafunguka.
Yeah.
Zaidi ya mara tatu unajaribu, unaanguka. Unajaribu, unaanguka. Leo Yesu amekuona. Sheke masaka ya bakuri yaba. Reke baba bo saka yaba. Ikomo saka ya baba. Ukiomba ukilala unaonyeshaka vitu vizuri tu. Lakini maisha yako hayafanani na kile Mungu anavyosema juu yako. Lakini leo kuna neema inaachiliwa. Kuna neema inaachiliwa.
Amen.
Mungu anakurejesha. Mungu anakurejesha.
Amen.
Mungu anakurejesha.
Amen.
Mungu anakurejesha. Mungu anakurejesha. Mungu anakurejesha. Mungu anakurejesha. Mungu anakurejesha. Fire! Ushindi. Sasa nimeonyeshwa hapa unajaribu, unaanza lakini uendi. Unaenda lakini uendi. Hata unachofanya sasa hivi haiendi. Na unafika tu unakata tamaa. Wakati ulikuwa pale, wakati toka nilikuwa nahubiri, Mungu alianza kuniambia kwa ajili wewe, kwa ajili yako. Mungu ananiambia mikono yako ina neema ya pesa, ina neema ya biashara. Sababu naona mpaka benki, naona pesa, baadaye naona ikabaki mpaka madeni, ikakuhangaisha, ukashindwa nitaimalizaje. Lakini leo Mungu ananiambia amekuona. Mshapokea Yesu. Leo ni siku yako. Sijui kwa nini Mungu anasisitizia kesho. Kesho nitakuwa na maombi maalum kwako. Sababu nataka niombee na familia yako. Adui alipiga familia yako. Akapiga familia yako, akaweka ukuta, huyo upande, huyo upande.
Oh, Yesu. Oh. Yesu. Yesu Bwana. Oh. Oh.
Yesu amekuona. Nasikia nikwambie kesho ufunge. Umeshawahi kufunga? Hujawahi. Toka umezaliwa hujawahi kabisa kufunga. Kesho funga. Kesho utafunga na kuomba. Utakuja kwenye ibada mahali hapa. Mungu anataka arejeshe maisha yako. Mungu anataka arejeshe maisha yako. Adui aliinuka sana. Apige uchumi, apige ndoa, apige maisha yako. Lakini Yesu amekuona na neema yake iko juu yako. Semina hii imekuja kukusaidia na utakuwa ushuhuda kupitia hiyo semina. Mungu atakuinua. Mungu atakuinua. Mungu atakuinua. Mungu atakuinua. Mungu atakuinua. Kuna mtu nasikia kwa sauti ya kiroho namuita kaka. Yeye ni mrefu mweusi, lakini kaona anakuambia chukua hiyo mtaji.
Lakini kirudi nyuma ni kama ombi la muda ya kukusaidia kuwezeshwa vitu viende. Lakini Mungu ananiambia amegusa mioyo ya watu kwa ajili ya kukutendea mema. Pokea neema hii. Mlete tena. Oh, yandarabakorabashi. Oyabasakabashi. Yuko nyumbani hapo unapoishi. Kesho naweza kumleta. Mlete. Adui ataka apige masomo yake asiendelee.
Ni kweli.
Piga Yesu makofi. Umeona kabisa sare ya shule akivalia kaona yuko nyumbani tu. Tunataka apige. Baada ya maisha yake ingeharibika tu namna hiyo. Kesho nitakuhudumia. Na Jumapili uje na familia. Yesu amekuona na utashuhudia uweza wa Bwana. Mungu aliyekuleta hapa ana kusudi kwa maisha yako. Kuanzia leo na bariki mikono yako. Na bariki mikono yako. Nenda, nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Piga kelele sana imani. Popote uliposimama, inua mikono juu.